Bissil kufuatia kuongezeka kwa visa vya mzozo kati ya binadamu na wanyamapori. Kundi la nyani wakaidi limevamia makazi ya watu na maeneo ya biashara, jambo ambalo limezua hofu miongoni mwa wakazi ambao sasa wanahofia usalama wao na mali zao. Ezekiel Sibia anaarifu mengi zaidi.
Mji wa Bissil ambao kwa kawaida huwa na biashara tele, sasa umekumbwa na wingu la hofu. Hawa hapa si wageni wa kawaida, ni nyani ambao wameamua kuufanya mji huu kuwa uwanja wao wa raha na uharibifu.
Kuna hizo nyani huwa zinatusumbua sana. Saa zingine unakuta unawekea watoto chakula, zinakula. Zimetuhangaisha sana muda mrefu.
Kuanzia masokoni hadi kwenye hoteli, nyani hawa wamekuwa kero ya kila siku. Wanaingia kisiri, wananyakua vyakula na kuharibu mali, huku wafanyibiashara wakibaki vinywa wazi na hasara tele.
Tunasumbuliwa sana na hizi nyani, zinasumbua, zinaingia ndani ya nyumba. Kwa hoteli imekuwa shida, ukimwekea customer chakula anapita na sahani, watoto anapiga mpaka watoto.
Athari kubwa imewapata wanawake na watoto ambao sasa wanajawa na wasiwasi kila wanapotoka nje au hata wakiwa ndani ya nyumba zao.
Haiogopi wa mama wala watoto, na hata kuku vifaranga tukiweka nje zinaenda naye, inabidi tunafungia wakati bado ichanga. Na sasa hivi hata zimemaliza vifaranga yangu juzi zimetotolewa hapo, imebeba zote.
Shughuli za kawaida za kiuchumi zimeanza kulemaa, kwani baadhi ya wafanyabiashara wanashindwa kuendelea na kazi kwa hofu ya kuvamiwa.
KWS ambaye ni mali yao, kwa nini wasipeleke mahali iliyotengwa kwa sababu ya wanyama peke yake? Na hata ikiwa hapa haina faida kwa serikali, ni kuhangaisha wananchi wa sehemu hii.
Huku migogoro kati ya binadamu na wanyamapori ikizidi kuripotiwa katika sehemu mbalimbali nchini, macho yote sasa yameelekezwa kwa mamlaka husika kuona ni lini utulivu utarejea katika mji wa Bissil. Ezekiel Sibia, TV47.
Asante sana Ezekiel Sibia kwa taarifa hiyo ambayo.